Ikabidi watoe taarifa na wakaujulisha uongozi wa Young Africans kuhusiana na hukumu ya kesi ile. Sasa tunaenda kumsikiliza kaimu katibu wa Young Africans Haji Mfikirwa akitueleza kuhusiana na majibu ya CAS, nini kinaendelea.
Jana usiku tulipokea ripoti ambayo ina watoto wa CAS wanafahamisha kwamba wamesogeza mbele muda wa kutoa naweza kusema hukumu ya kesi hiyo mpaka tarehe 21 Septemba, kwa maana ya maximum ya tarehe 21 Septemba. Kwa hiyo kama unavyofahamu, awali ilikuwa hukumu hiyo itolewe si zaidi ya tarehe 24 mwezi huu, lakini tarehe 24 ikapita, kukawa na maswali mengi kutoka kwa watu, na sisi tukawaeleza kwamba ni jambo ambalo liko nje ya mikono yetu, lakini tuna jana tukapata taarifa kama ilivyokuwa kawaida yao huwa wanatutaarifu, na this time around walichelewa. Kwa hiyo wakatuomba radhi kwa kuchelewa kututaarifu, lakini wakatutaarifu kwamba sasa muda huo umesogezwa mpaka tarehe 21 Septemba, kwa maana ya kwamba si zaidi tarehe 21 Septemba. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka muda huo, muda wote tunaweza tukapokea hukumu hiyo.
Na sababu iliyokwamisha kutolewa kwa hukumu hiyo ni nini kiasi cha kupelekwa hadi tarehe hiyo?
Taarifa hiyo haisemi sababu, na wala sisi hatuna haja ya kutaka kujua sababu. Hiyo ni mambo ya kimahakama. Of course kuna vitu ambavyo wewe unafahamu na watu wanafuatilia mambo wanajua kwamba huo ni muhimili mwingine ambao huwezi ukauingilia. Sisi tulishafanya upande wetu, tunawachia nao ufanye upande wao, labda sababu wanazifahamu zaidi wao, na wala hawalazimiki kutuambia sababu, isipokuwa tu ni ile tu kututaarifu, kwa sababu awali walituahidi kwamba imetoka tarehe fulani na sasa imepita hiyo siku, basi wametupa taarifa ili tujue na tutarajie siku nyingine. Kwa hiyo ni procedure ya kawaida, naweza nikasema ya kimahakama. Kama tu kwenye mahakama zingine, unaweza kwenda mahakamani ukaambiwa hukumu itasomwa siku fulani na ikaahirishwa ikafanyika tarehe nyingine. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kusubiri.
Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Young Africans, na akitujulisha kile ambacho amekipata kutoka CAS sasa mpaka
Septemba 21, 2021. Majibu ya hukumu hiyo tutayapata siku tatu kuelekea mechi ya ngao ya jamii, Manake 21, 22, 23, 24, 25 kitu kinapigwa kwa Mkapa.
jamii.
CAS nayo itakuwa ametupa majibu. Tuwatakie kila laheri ili jambo limalizike, tujue mbivu na mbichi.
Liweze kumalizika. Kabisa kabisa.
Naam.
Lakini wakati hauna chochote cha kuadi kuhusiana na hilo, no comment. Job pia hapana shaka no comment, tusubiri, lakini ni vizuri tumepata updates kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na CAS. Lakini wakati majibu ya CAS ama ripoti ya CAS ikiwa inasema hivyo, kikosi cha Young Africans kundi la pili la wachezaji linaianza safari.
Ndio. Ya, ni kweli kwa sababu kundi la kwanza lilishatangulia nchini hapa. Sasa kundi la pili linaianza safari kutoka Morocco kuja Tanzania. Haji Mfikirwa kwa mara nyingine tena.
Msafara ule utaondoka siku ya leo kule Morocco kurejea nyumbani, kwa matarajio ni kwamba kesho watakuwa wameshafika hapa Dar es Salaam.
Na wale ambao tayari wamekwisha fika, ina maana lile kundi la kwanza wapo kambini wakiendelea na mazoezi, ama mliwapa ruhusa wasubiri wenzao mpaka watakaporudi?
Hapana, watu wote waliofika kundi la kwanza basi walielekea moja kwa moja kambini kuendelea na maandalizi. Unafahamu kwamba muda sio mrefu sana tulikuwa nao maandalizi, lakini pia katikati hapo naweza kusema tumeathirika kwa kiasi kidogo na wito baadhi ya wachezaji kwenye timu za taifa. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika, muda tulishapumzika huko siku za nyuma. Sasa pia watu wote wako kambini wanaendelea na mazoezi, hata watakaokuja, basi wakifika katika wale wachezaji wataenda kambini.
Na wageni ambao mtacheza nao mechi ya kirafiki kilele cha wiki ya mwananchi wanawasili lini?
Wanawasili leo kwa shirika la ndege la Tanzania.
Na maandalizi yenyewe ya siku yenyewe yanaenda vizuri?
Ya, maandalizi yanaenda vizuri. Tunaendelea vizuri kwa kweli na program ya maandalizi. Maandalizi haya yanaendelea mpaka siku ya tukio au niseme mpaka tukio itakapomalizika. Kwa hiyo kila siku tupo kwenye maandalizi kwa sababu kila jambo linafanywa kwa wakati wake. Kwa hiyo niseme tu maandalizi yanaendelea vizuri na Nafurahi kwamba tuko vizuri.
Haji Mfikirwa, kaimu katibu wa Young Africans, anatuthibitishia kwamba Zanaco ambayo itacheza mechi ya kirafiki na Young Africans kilele cha wiki ya mwananchi itakuwa inawasili hivi leo, na kundi la pili la wachezaji wa Young Africans kutoka kule Morocco ambapo walikuwa wameweka kambi na lenyewe linaianza safari ya kurejea nyumbani, na pana mashaka yoyote kwamba kesho pana majaliwa watakuwa wanawasili hapa nyumbani, waungane na wenzao kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, wiki ambayo itakuwa ina burudani nyingi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam. Ya kabisa kabisa, mopao mopao.
Tiketi zinaendelea kuuzwa za mechi hiyo, si ndio?
Ndio.
Siku hiyo maalum.
Ndio.
Na zoezi la jezi nimeambiwa zinashambuliwa sana na zimeshambuliwa vya kutosha mpaka sasa hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Labda kuhusiana na utaratibu wa tiketi na mauzo ya jezi yalivyokwenda hadi hivi sasa, tumsikilize Haji Mfikirwa anasemaje kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi weekend hii.
Tunashukuru inaenda vizuri kwenye vituo ambavyo vimetangazwa, inaenda vizuri. Of course, na sisi tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa N-Card kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo tunazipokea basi tunazifikisha kwao na wanazifanyia kazi. Kwa hiyo zoezi nasema linaenda vizuri.
Na kwa faida tu ya yule ambaye hajui zinapatikana wapi, labda ungeweza kumjulisha namna gani wanaweza kuzipata, maana tunajua ni shughuli kubwa sana hii Haji.
Kwa kweli naweza nikawa sina kumbukumbu ya vitu vyote kwa sababu hiyo kazi pia kuna mtu anaisimamia. Unajua kuna majukumu mengi, haiwezekani yote yakawa yanapita kwa katibu, lakini kwa haraka nakumbuka baadhi ya vituo lakini Jangwani pale kwa maana klabu kuna kituo nimeona jana watu wakipanga foleni kununua tiketi zao. Maeneo ya kule Mbagala, kwa sababu pia kuna influx ya watu wengi. Mandala hii kutakuwa na kituo, Mlimani City kutakuwa na kituo, na nadhani kwenye maduka ya GSM na hivyo ndio vituo tulikubaliana na vingine, lakini kwa uhakika zaidi wakiangalia kwenye page zetu za Yanga tumetoa maelekezo ya tiketi zinapatikana wapi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo taarifa zitakuwa imetolewa mara kwa mara kwenye official page za Yanga kwa ajili ya kuwafahamisha watu.
Ndio.
Kwa hiyo zoezi inaendelea vizuri.
Na naam, na mauzo ya jezi namna gani? Maana kuna habari za chini kwamba kidogo sasa hivi upatikanaji wa jezi umeanza kuwa mgumu, nikimaanisha kwamba ni kama zimeanza kuadimika hivi.
Jezi zilitolewa kwa wakandarasi ambao wana makubaliano rasmi na kampuni ya GSM kwa ajili ya uuzaji wa jezi. Unajua swala la jezi ni siwezi kuzungumzia sana kwa upande wangu kwa sababu ni makubaliano ya kibiashara. Sisi tulimpa mkandarasi kwa maana ya kampuni ya GSM na mamlaka ya design, uzalishaji na usambazaji. Kwa hiyo nafikiri kwa kutumia zile distribution channel zake ndio zinapatikana. Ni kweli hata mimi niliona hiyo hali jana, lakini hilo swala linafanyiwa kazi ili ziweze kupatikana kwa urahisi zaidi.